Na mtazamaji wa J5 TV, nipo na kocha wa timu hii ambayo imerudi na kombe nyumbani. Kocha, naona umerejea na ushindi nyumbani. Nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio ni mipango mahususi ya shirikisho. Shirikisho limedhamiria kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba mpira miguu wanawake unafika katika sehemu ambayo inaweza kufika, na ndio maana unaona mimi nipo hapa kusimamia hizo programu ambazo TFF imezipanga. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ukishakuwa na mpango mahususi, maana yake utakuwa na mipango ya kisayansi, utakuwa na maandalizi ya kutosha ili mafanikio yapatikane. Vyote vinafanyika kupitia TFF, na ndio maana unaanza kuona sasa tunaanza kupata mafanikio, ingawa bado mafanikio ambayo tunatarajia kama Tanzania hayajafikiwa. Tunataka kucheza AFCON kwa wanawake, tunataka kucheza World Cup kwa wanawake. Hiyo ndio dira yetu. Kwa hiyo haya tunayopata kwetu sisi tunasema ni bonus, ni dalili za kuonyesha kwamba tunaweza kufikia malengo ambayo tumeyakusudia.
Tangu umeanza kuifundisha timu hii ni mara ngapi umeshiriki na je, ushindi huu ni wa mara ngapi kwako?
Tumeshinda mara nyingi tangu mimi nimekamata hii timu, tumepata mataji mara kwa mara. Hili ni taji karibu la 4, lakini pia tumeshika nafasi ya pili kwenye mashindano tofauti tofauti, kwa mfano mashindano ya ukanda wa Afrika Kaskazini UNAF. Tumefanya hivyo katika ukanda wa COSAFA na ukanda wa Kusini. Kwa hiyo tumebakisha tu ukanda mmoja wa magharibi ambao bado hatujapata mialiko ya kutosha kule, lakini naamini pia tukipata nafasi ya kushiriki tutafanya kitu kizuri kule pia. Kwa hiyo tumefanya nini hivi sasa si kitu bora sana, kikubwa tunaangalia tunakwenda kufanya nini mbeleni.
Okay, kwa mipango yenu unaiwekaje kwa ajili ya mashindano yanayokuja?
Sisi kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba TFF imeweka mipango mahususi kabisa. Tunajiandaa kila siku. Hivi sasa tuna program kamambe kabisa ambayo TFF imeipitisha. Timu za taifa za wanawake zitakuwa zikiingia kambini kila mwisho wa mwezi, na hii maana yake ni kwamba timu zetu zitakuwa ziko tayari muda wote wa mashindano, na kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba wasichana watakuwa bora na muda si mrefu watafanya yale ambayo Watanzania wanatamani kuyaona kupitia wao.
Watanzania wengi wamekuwa na kasumba ya kuogopa kujiunga na timu za wanawake. Unawaambia nini Watanzania kwa ujumla na wazazi ambao wanawazuia watoto wao kujiunga na timu hizi?
Kwanza wazazi wawaruhusu wasichana waje kucheza mpira miguu. Kuna faida nyingi sana. Kuna faida nyingi kwa sababu msichana anapokuja kucheza mpira, ukiacha masomo anayoyasoma, akishiriki kwenye michezo maana yake anapunguza baadhi ya mambo ambayo mengine angeenda kuyashiriki kama asingekuwa kwenye viwanja vya mchezo. Lakini pia kwenye mpira kuna miiko mingi sana ambayo inamsaidia mtoto wake katika makuzi yake na katika aina yake ya kuishi. Kwa hiyo wazazi wawaruhusu watoto waje, lakini mwisho wa siku ni ajira kama ambavyo ziko ajira kwa watu wengine. Leo hii tunavyozungumza tuna wazazi wetu wengi ambao wameajiriwa kwenye vilabu, wanalipwa mshahara na maisha yao wanaenda kupitia mpira miguu.